Nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Emmanuel, tukawa tunarekodi nyanya jinsi anavyoipalilia na nini. Sasa leo ndo siku ambayo, kwa hiyo leo unaweza ukaona performance ya hii nyanya moja kwa moja ikiwa ishaiva. Hii hapa ni changamoto ya ndege, nadhani mnafahamu. Mbegu inaitwa STVE 6653 Seminis. Ndio hii hapa nyanya na mchuzi mwingi na ni nzito. Unaweza ukaiona. Yeah, nyanya kubwa. Hebu imagine na hii bei ya saizi unakutana na kitu kama hichi. Ni noma. Kwa watu wangu mnoni follow, hichi kitu nimewaletea kabisa wakati nyanya ilikuwa bado mbichi ndogo. Mliona performance, lakini sasa leo imeiva na ndio siku yetu ambayo tulikuwa sema maonesho hii hapa.
Michumo 8 mizuri ya boksi nzuri ili upate kwa wastani wa kiwango hicho ambacho tumewaambia. Sawa jamani? Inaitwa
Hii ni Forenza, ni nyanya pia ambayo inaweza kufanya vizuri hata kama sehemu kuna mvua. Ukienda maeneo ya Ngabobo, Ngabobo wanailima bila kutumia miti. Bila miti anaiotesha, anailaza chini na lala. Yeah. Mgunda, umejifunza nini leo? Nyanya gani umeipenda zaidi?
Nimependa hii.
Forenza. Umeenda kwenye nyanya kule mwishoni STVE. Nenda kaiangalie pia na yenyewe imefanya maajabu. Ile pale mwishoni kaiangalie pia.
Hii Ferenza nayo imejitahidi.
Mpaka uone market iko vizuri, sio? Kuna mtu alikuwa anauliza jinsi ya kufunga miti. Unaangalia urefu wa nyanya yako, lakini almost ni mita 3 kutoka mti mmoja mpaka mwingine. Badala ya kuifunga nyanya moja moja, unaweza kufanya kitu kama hichi hapa. Ukatengeneza kamba kama hii hapa. Sasa Mgunda, hii nyanya ndio inaitwa STVE 6653. Ni nyanya mpya. Sasa hizi kuna ugonjwa mpya ambao unasumbua nyanya unaitwa tetema. Majani ya nyanya yanakuwa papo. Tumezoea mara nyingi rangi ya papo inakuwa ni phosphorus deficiency, ndio upungufu wa madini ya phosphorus. Lakini sasa hii hapa ni nyanya nzima inakuwa na hayo majani, lakini mwisho wa siku kinachokuja kutokea nyanya inakuja kunyauka. Huo ni ugonjwa, sio upungufu wa madini ya phosphorus. Kwa hiyo hii nyanya imekuja kutibu hilo tatizo.
Hii hapa.
Ukiangalia ni kama hasira, yes. Kuna huo ugonjwa ukiangalia
Na hii mbegu yake inaitwaje?
hii inaitwa STVE 6653. Ni mbegu mpya. Ukiangalia Kenya ngale na nyuki ni ugonjwa ambao ulikuwa umeshafika tayari, ulikuwa unasumbua maeneo mengi. Unaweza kuangalia nyanya zote hizi hapa, unaweza kukuta nyanya hata moja ni papo, majani yake rangi ya zambarau.
Kwa hiyo
Kwa mbegu yake imeshafika.
Ipo tayari, ipo madukani.
Hii hapa. Ni aina gani?
Hii STVE afu 6653.
Si ndio hii hapa sita.
Inastahimili ukame hii.
Hii ukame inafanya vizuri. Si unaona hapa amefanya kwa drip, lakini sio kila siku. Ukifuatia historia, wahudumu wanakuambia kuna muda maji yaliwasumbua sana. Lakini nadhani performance unaiona.
Hai brother, ni nyanya nzuri.
Nyanya kali, nyanya kali.
Nyanya ndio umefunga. Haiwezi. Haiwezi lala chini.
Mgundo umechanganyikiwa, bonge la nyanya.
Nyanya
Imagine na bei ambayo iko saizi.
hii nyanya ni hatari. Ukienda sokoni hapo itakuwa ni hatari.
Nilikuwa najaribu kuwaonesha watu jinsi ya kufunga hii miti. Umeona Mgunda? Unapiga mti wako kama huu hapa hivi, sio? Mita 2 mpaka 3.5 mpaka 3. Unapiga mwingine. Unapitisha hapo kamba katikati unazikaba. Haina ile haja ya kushika nyanya moja moja, ina take time.
Sisi tunafunga kila mti.
Kila mche ni nzuri, lakini sasa kama fikiria unaweka 4, utapoteza muda. Unafunga nyanya, mwisho wa siku majani yashaota, hujaweka mbolea, huwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kama ndo maana kuta mtu mwingine akiwa na shamba kubwa, hii nyanya anaitengenezea mazingira ya kuilaza chini.
Hii haijafungwa, si
Unailazaje?
Yaani kama una target muda fulani utakutana na bei ambayo ndo mvua hamna. Sio umevuna mahindi, unatengeneza tuta, si ndio? Unapanga mabua yako yanakaa juu, nyanya italala juu ya mabua.
Juu ya mabua.
Maji yataingia wapi?
Kwenye mtaro.
Mabua yataakti kama vibebesheo vya ile nyanya, lakini vile vile mabua kazi yake yatafanya kazi ya kutunza unyevu, si ndio? Mwisho wa siku utavuna nyanya, hautatumia miti, utakuwa umepunguza gharama, lakini cha msingi uweke spacing nzuri upate njia ya kupita. Changamoto kwenye nyanya, usipoacha njia ya kupita, nyanya yako itakufa, mdudu si boko atakufukuza shambani.